لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amejalia fadhila nyingi katika ibada ya hajj, na miongoni mwa fadhila za ibada ya hajj ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ibada ya hajj ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake makubwa na madogo. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hajja lillah, atakayefanya hajj kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth walam yafsuq, kisha kwenye ibada yake kama hiyo ya hajj hakufanya upuuzi na uchafu, rajaa ka yawma waladathu ummuhu, atarudi baada ya kukamilisha ibada kama hiyo kama ile siku ambayo kwamba mzazi wake amemzaa. Bimaana atarudi akiwa amesafishika kutokana na madhambi yake, madhambi makubwa na madogo yote hufutwa kwa kufanya ibada ya hajj. Pia vile vile ibada ya hajj ni katika ibada tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: أي العمل أفضل؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa amali gani ambayo kwamba ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam: imanun billahi wa rasulih, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qila thumma madha, kisha ni ibada gani? Qala aljihadu fi sabilillah, ni jihad fi sabilillah. Qila thumma madha? Qala hajjun mabrur, ni ibada ya hajj mabrur ay maqbul, iliyokubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haji ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali, jaza yake na malipo yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, al-umratu ila al-umrati, kufanya umra mpaka umra nyingine ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake yaliyoko baina yake katika madhambi madogo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, al-umratu ila al-umrati, kufanya umra mpaka umra nyingine ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yake yaliyoko baina yake katika madhambi madogo.
Wal hajj al-mabrur, na haji ambayo kwamba imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili ibada ya haji ikubalike ni lazima iwe na masharti mawili, sharti ya ikhlas na mutabaa, kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa atimmu al-hajj wal umrata lillah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, tekelezeni ibada ya hajj na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ufanye kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi matendo yenu ya hajj. Ibadallah, ili hajj iwe ni mabrur, lazima ibada kama hiyo ya hajj iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وبارك الله فيكم.